Hey, bana mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Leo tumeweza kukutana na HARMORAPA. Wengi nahisi tunamfahamu na wengi asilimia kubwa watu walikuwa wanamuulizia sana HARMORAPA na Demese. Bana HARMORAPA vipi kwanza? Mbona shusha pumzi?
Ah, hamna, hamna.
Ndio.
Ya unyama fresh, Mungu asaidie.
Mambo vipi? Na kuona ni umetokelezea mitaa Sinza leo kuja kula bata pamoja na bro mkali wenu.
Yes, unajua ndugu yangu, damu yangu, so kwa hiyo ni siku yake ya kuzaliwa nini, so kwa hiyo yani kuja kufurahi, kusherehekea na nini, unajua sababu ni siku kama ni siku special sana.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Okay, hivi ukaribu wako wewe na mkali wenu upoje?
Ukaribu da, unajua ni story ndefu, lakini so ni mwana ambaye kwamba cha kwanza mimi ananikubali kinyama, unajua ananikubali kupitiliza, so na mimi ikatokea kumkubali kupitiliza, so mwisho wa siku ukaribu ukajengeka ile siku hadi siku, jinsi anavyonitania tunavyokutana na nini, so hivyo yani.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo
Ndio. Okay, mara nyingi nimeweza kumuona mkali wenu amekuwa akikutania sana. Kwa tafsiri ya kawaida watu wengi wangesema labda mkali na HARMORAPA hakuna uelewano. Lakini imekuwa tofauti. Unawezaje kuvumilia matani ya mkali?
Mi kwanza cha kwanza nini, kwanza mi mara kibao watu wengi pia wanapenda kusema kwamba kwanza mi na moyo fulani hivi wa tofauti, yani mi unaweza ukanitania afu nikaa nacheka, umeelewa?
Ndio.
Mi ni mvumilivu, sijui umeelewa? Yani mi pia ni mvumilivu, yani pia na hizo sifa. So kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukanitania mimi nikacheka, unaweza ukanifanyia mimi nikacheka, afu pia mimi nishazoea mikiki mingi sana, sababu mimi ni kipindi hata natoka ni miongoni mwa watu ambao ametukanwa sana kiasi gani, yani kiasi mpaka yani kuna siku moja nilidondosha machozi nikalia, lakini baadaye nikazoea nikaona normal. So kwa hiyo hata leo na kesho ukinitania vipi, mimi nachukulia tu matani, alafu si yani siweki hata moyoni, hata unitanie kiasi gani yani, hata kama licha hata nchi ya mkali, watu kibao ambao mimi najuana nao nakutana nao live na nini, so kwa hiyo unakuta yani hivyo tu, wengine wanakutania, wengine hivyo, yani utaongea hivyo, yani hata ukaongea neno baya, hata nje ya kunitania ukaongea neno baya, mimi don't care, yani mimi sinaga hizo yani.
Ndio.
Yeah.
Okay, tofauti na utani labda mliouweka, neno gani ambalo labda mtani alishawahi kuongea likakutoa kabisa katika mudi ya kuutani, yani ukaelewa huyu ananitania naelewana naye, ukachukulia kama ni kitu ambacho bwana hii kimeniuma? Kitu kipi ambacho alishawahi kufanya?
Yeah, siwezi kukumbuka kwa haraka haraka, unaona eh? Lakini mimi tunapokutana mara nyingi, cha kwanza yani tukikutana yeye lazima tu, yani lazima ni ataleta ishi za utani, yani lazima, unajua ile atanitania, atacheka kwanza, ni yani ile story nyingi sana na nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nishamzoea, afu kama nishamzoea kwa hiyo inakuwa siwezi yani kujamu wala kupaniki, unajua zile, sababu hata ya kawaida mtu nikikutana nao ikitokea ananitania ananisema hata like vibaya na nini, mimi niko poa nini, sina noma naye, kwa sababu naamini yani kwamba na moyo fulani hivi, na watu wanasema na moyo fulani hivi tofauti, najua kuvumilia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mi ni mvumilivu, hata unitanie vipi niko normal yani.
Ndio.
Yeah.
Na kwa upande wa watu wengine, wewe kitu gani ambacho huwaga ukipendi sana mtu ambaye huna mazoea naye ama huna ukaribu naye kivile akaja akakutania from nowhere? Kitu gani ambacho kishawahi kukuboa na nani zaidi aliyewahi kukuboa zaidi kipindi ameonyesha kama mazoea kama hayo kwa upande wako?
Kwanza mi waga mara nyingi unajua niko sipendi kujichanganya sana, ni kuwepo ile huyu ni huyu huyu sijui yani huyu mwanangu sijui nini.
Yeah.
Mi waga hata nikikaa kwanza sometimes mimi ni mpole, wengi walijua hilo na wengi pia wanalijua hilo, ambao baadhi ya watu ambao nakuwa naye kwa hiyo nakuwa sio mwongeaji.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine huwezi kuja from nowhere tu ukanivamia tu ukanitania nini, au nijui sikujui, sijakuzoea, huwezi yani huwezi.
Yeah. Ndio.
Unaona, hata kama ukanitania basi mimi nitacheka afu nakuacha tu, nakuchukulia mpuuzi fulani hivi, au nachukulia tu shabiki hivi.
Ndio.
Unajua sometimes shabiki anapokuona anakuwa na vibe tofauti, anaweza yani vibe lake ikapelekea ile. Kuna mwingine yani anaweza kusema mbona labda mtandaoni wewe unaongea mbaya, kumbe handsome boy, yani handsome boy wa dunia ile.
Yeah.
Unaona shombe shombe sura ya mama, unajua zile. So mimi naambia mimi handsome boy sura ya mama shombe shombe, kwa hiyo ulijui basi umebahatika kukutana live fresh unyama, si umeniona?
Yeah. Yeah. Ndio.
Mwambie na mtu mwingine yani.
Okay, nimeona ukijiita hivyo you are handsome boy, sura mama shombe shombe nini. Bwana hii inakupaga confidence gani? Maana naona watu wana comment ya kama hivyo ulivyosema, watu kumbe wanakuona sura ya mama, unajisikiaje ukiitwa kama hivyo? Yeah.
Cha kwanza ni mimi ni handsome boy. Au unasemaje?
Kwa kweli? Yeah.
Wewe umenionaje? Maana wewe tunaonana hivi.
Yeah.
Unaona mimi ni handsome boy ambaye najijua, handsome boy in the world. Handsome boy wa dunia, shombe shombe sura ya mama.
Sura mauzo, albino, chotara fulani hivi Afrikasti. Umeelewa? So kwa mwisho wa siku yani kwa nakuwa so proud tu kuongea hivyo kwa sababu naamini mimi ni handsome boy.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Okay, HARMORAPA umekuwa kimya kidogo kipindi hiki. Nini shida? Labda kuna kitu ambacho HARMORAPA tofauti vile alivyokujaga na kipindi hiki, na ulikuwa unafanya muziki. Yeah, of course. Ni hivyo?
Yeah, right.
Yeah.
So yani ni kweli nilikuwa niko kimya muda fulani au mpaka sasa hizi sija watu, unajua kuna watu wanamisigi yale matukio.
Yeah. Yeah.
So sometimes kuna ile unajua huwezi kwa kila siku, yani kila siku ukafanya kitu kile kile au ukafanya tu, unajua ndio maana kuna siku inaitwa Jumamosi, Jumapili, kwa haiwezi kuwa ya jana, haiwezi kuwa ya leo. So kwa hiyo sio kila siku utakuwa mtu wa hivyo, kuna muda una chill, unaangalia, unaisoma game, unaangalia ramani, unaona sometimes kuna mitikasi kibao kibao, movement za hapa na pale za maisha, kwa sababu pia tunapambana, unaona huku na kule, ili mradi tuweze kufika.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kwa hiyo ni hivyo yani.
Okay. Juzi kati tumeweza kumuona bro Chidi Benz aliweza kuposti posti yako akiambatanisha na maneno ambayo yalienda kukuboa kwa upande wako, maana tumeona mpaka ukaiposti tena katika akaunti yako. Hivi ilikuwaje kwanza? Ndio.
Mi kwanza nilipata taarifa, unajua, kwa sababu ni mkweli sijamfollow, sikuweza kuwahi kumuona. Nikapigiwa simu na nakumbuka na mwandishi wa habari akaniambia 1 2 3, nikamwambia nini si, akaniambia ingia, nikaingia kweli, nikaangalia, mimi nilicheka tu afu nikaa niko normal yani, unajua kwa sababu mimi Chidi Benz yani kiuhalisia mimi nakumbuka ni kipindi hata niko shule, unajua ile nilikuwa namkubali sana na pia bado namkubali sana, umeelewa?
Ndio.
Mpaka kesho mimi namkubali chuma, unaona? Kwa sababu unajua mimi nikimwangalia Chidi Benz naona ni rapa mmoja hivi wa kitofauti sana hapa Tanzania, ni kwangu mimi namuona kama ndio best rapper, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ana sauti yake, yani ana punch fulani hivi ajabu, afu kama kipindi kile ambacho alikuwa big big fulani ile, unajua yani unamchukulia kama watu fulani wa mbele, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa namuona kwanza level zingine, afu pia kutokana na ule uwezo wake yani siona kumfananisha Bongo kwa marapa. Afu kingine kwamba ni mi yani nakumbuka nilikuwa kupigwaga mimi kumshabikiaga Chidi Benz kipindi niko shule. Umeelewa hicho kitu ambacho hawezi sije kuongea popote pale.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa namkubali sana, nilikuwa namfuatilia sana.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Yaani naona kwamba ni rapa yani iko top sana, afu mwisho wa siku hata kwa Tanzania na imani ingekuwepo yani. Yaani ingekuwepo ni katika wasanii wana hip hop wao wana rap mwenye kuongoza mafanikio ingebidi yeye, mimi ndo namuona hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Na kitu gani ambacho kilikujia moyoni mwako baada ya kumuona Nike Chief alienda kwa comment pia kuonesha kama kusupport katika ile kauli, wakadiscuss sana, walichat kwa muda fulani hivi. Kitu gani kilikujia kuona ma legend kama wale katika mziki wanaongea vitu kama vile, ama kwa upande wako wewe kitu gani ulijisikia?
Mimi binafsi yani kwanza nilifurahi kwa sababu gani? Kama nilivyokuambia, mimi nishasemwa sana.
Yeah.
Umeelewa? Nishatukana sana, nishachukiwa sana na watu kibao, wasanii na nini na nini, unaona?
Yeah.
Wakubwa, wadogo ambaye tulikutana naye kipindi tunatoka na nini, unajua zile. Kwa sababu kwamba akaona huyu jamaa mbona matukio tu matukio tu, yani kwamba kile in short kuna wengi nilikuwa nawafurahisha na wengi nawafurahisha hadi kesho. So kwa hiyo wanapoongea vile yani kwamba ona miss tu HARMORAPA Mnyamwezi shombe shombe nini, unajua ile anaga noma na nini ya mikulu nini. So kwa hivyo mwisho wa siku mimi nilifurahi yani mimi siku mind, unaona, nikaona kwa sababu hata hivyo una maana kama wamenikumbuka hivi mabro, unajua zile wamenimiss yani.
Yeah.
So kwa hiyo mimi nikaa da.
Okay. Niliona mnadiscuss na Mkali kuhusiana na issue ya mzee mzima Badi Malio kuhusiana na ile picha yake ya kujichubua. Bwana, hebu ninyooshe hapa. Ole.
Yes.
Yeah. Okay.
Unajua kiukweli mtoto wa kiume huwezi kujichubua, unajua.
Yeah.
Yaani kama una jamii shombe shombe some boy, sura ya mama, huwezi kujichubua. Kwa sababu unapojichubua unajua kuna wazazi, mimi mfano sasa hizi naweza kujichubua mamangu nitamwambia nini yani? Umeelewa? Kwanza namweza mamangu au nawaza wazazi au jamii ambayo imenijua kabisa mimi ni chotara fulani hivi albino hivi hivi tu natosha. Sasa niongeze yani uchotara tena inakuwaje? Watu watastanukia kwamba ah, vipi mzee mbona kipindi unatoka ulikuwa hivi afu sasa hizi upo hivi, hata kama watu wanachange akiwezi kubadilisha ngozi, afu mtoto wa kiume bora hata wa kike unajua ile kwamba kidogo inabidi utafute muonekano iladi baba yani hata ukipita nini zile kisikisi ziwe nyingi yani si unajua ya hivyo.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini sasa mtoto wa kiume anakuwa mchongo ambayo sio poa, na pia na zawadi yao.
Eh.
Lakini unasema kwamba ile ni picha tu. Hivi kweli Marioo ndio yupo vile?
Marioo kwanza ni in short skendo ya kujichubua haijaanza jana wala juzi.
Yeah.
Katika kumbukumbu zangu unaona, naye ashafanywa interview hizo kuacha kabla ile picha.
Yeah. Mm.
Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi na imani wengi wape.
Yeah.
Umeelewa? So na wengi, so unajua kama tunavyotoka tunaonekana unavyokuwa.
Ndio. Yeah.
Kwa nini ubadili? Yaani ghafla tu au baada ya miaka miwili mitatu labda kwa sababu ya sababu fulani kujitafuta sijui ni nini, mimi sielewi, sijui ni brand yani au kutafuta ukubwa au kutafuta muonekano zaidi kwa sababu ushajiona ushakuwa top fulani, unajua.
Yeah, yeah.
Sielewi kwa sababu ukizungumzia hivyo wapo kina mfano bro Alikiba.
Yeah.
Kwani yeye si mkubwa sana saizi Tanzania na hii Afrika mzima.
Yeah. Yeah.
Kuna Chibu, umeona?
Mm.
Kuna Makonde pia. So kwa mwisho wa siku wale ni wakubwa kwa Tanzania, hii ndio hiyo top 3 yenyewe, umeelewa? Lakini mbona hawajichubui au hawana hizo skendo za kujichubua?
Okay. Okay, vipi sasa hivi HARMORAPA tunajua HARMORAPA zamani alikuwa upande wa mahusiano, tunamjua tukimuona fulani tunamuona HARMORAPA, tukiona fulani. Sasa hivi HARMORAPA hivi mama, tuseme yule ambaye anampa usingizi HARMORAPA sasa hivi ni nani?
Mimi niko single, karibu hujamalizia yani, mimi niko single mnyama yani.
Yupo single kivipi HARMORAPA?
Sina mahusiano ni yale mahusiano kwamba eti mahusiano permanent sina ya kusema kwamba na mahusiano.
Okay.
Yeah.
Umeniambia ukipita mtoto wa kiume nini kiss kiss nyingi za mademu. HARMORAPA ushawahi kutongozwa na mwanamke akakufuata akakuapproach yeye?
Shombe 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 shombe. Shombe shombe inakosaje yani? Shombe shombe hiyo vitu havikosi, tukizama maklabu sehemu kibao kibao tukipita nini si unajua zile.
Okay. Yeah.
Ya kawaida.
Wanakufuata nini, wanakuomba HARMORAPA?
Shombe shombe tena sura ya mama ametua. Kwa sababu kwanza mpaka unione ni issue, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ukiniona kuna mwingine naye akikuona anashindwa kuvumilia yani.
Mm.
Umeelewa? Anashindwa kuvumilia, atahangaika, atapita huko, ataenda hivi, atarudi vile, atafanya hivi na nini, so mwisho wa siku lakini
Anajilengesha.
anajilengesha au anakuja kabisa anatamka ni kwa mdomo wake, unaona okay fine, na unaangalia nini, basi hivyo so.
Yeah. Okay. Okay, na ili mwanamke akutongoze na wewe umkubali, inabidi aweje au ajipangeje mradi umkubali kabisa, huyu naweza nikadate naye.
Unajua mwanamke ni ngumu kumtongoza pia mwanaume, au sio?
Yeah.
Yesu analijua hilo.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku hata kama inatokea ni akutongoza, huwezi kukubali kwa hapo hapo hapo, hata lazima kidogo nani yani ile. Unaona, afu unaangalia, unajua lazima umjue, unajua huwezi kukurupuka tu. Kwanza mimi ukinitongoza pia nashtuka pia. Mtoto wa kike anitongoza, unaona, kwa hiyo mwisho wa siku kwa naweza nisiwa nayo kabisa.
Hizo nani nani HARMORAPA umezina nani nani nini?
Nini?
Au ina nini?
Hapo.
Vigezo vyako.
Hamna, inajua sometimes mimi binafsi iko hivi, naweza nikamuelewa tu mtu hata haijalishi yuko vipi.
Okay.
Yaani inategemea tu automatic kwamba nikimuona huyu imetokea automatic nimemuelewa.
Mm.
Unaona, haijalishi yuko vipi, awe modo, awe tandamu fulani hivi, tipwa tipwa fulani hivi, lakini liwaga sio mtu wa tipwa tipwa yani.
Mm. Mm. Kwa hiyo ili uwe na mwanamke HARMORAPA unabidi unakuwaga unatamani uwe na tipwa tipwa au kipotable fulani.
Kama wewe yani.
Kama mimi tena.
Eh.
Okay, umezungumzia kuhusiana na issue ya Makonde, tumalizie huko. Vipi HARMORAPA ukaribu wako? Ushakuwa na ukaribu wowote na Makonde kama ulivyoweza kumzungumzia?
Hapana, sije kuwa naye yani.
Okay. Na hajawahi kuonesha ukaribu wowote ama wewe hujawahi kuonesha ukaribu wowote kwake? Maana ni mtu ambaye ndo wa kwanza kabisa kumatch naye katika game ulivyoingia tu.
Hivyo siwezi kuvizungumzia sana kwa sababu kama nimekuambia sina ukaribu nao, kwa hiyo sijui vitu vingine yani kama vitatokea nitaviongea, kama vitatokea basi nitaongea vile ambavyo ilivyo yani.
Yeah. Lakini ulishawahi kutamani kufanya kazi pamoja na yeye?
Hamna, hizo ni kudra za Mwenyezi Mungu, ikitokea fresh, isipotokea pia fresh.
Yeah. Okay, HARMORAPA ulikuwa na ndoto ya kuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Vipi zimeishia?
Haiwezi kufa. Haiwezi kufa.
Mpaka kesho.
Sasa inakufaje? Haiwezi kufa hiyo.
Ulishawahi kukutana na Wema?
Nishakutana naye.
Ukaongea live kuhusiana na issue kama hiyo?
Hamna, nategemea, unajua unaweza kukutana mazingira ambayo yametight sana huwezi kuongea hivi.
Hajaonyesha kukuelewa vyovyote vile.
Sijui kwenye moyo wake huwezi kusemea moyo.
Ila umemuelewa.
Inaeleweka hiyo. Bwana anaweza kaja kaoa kabisa, hata sijakata tamaa.
Okay.
Naweza nikaja kuoa kabisa, nikapeleka barua mahali nini kila kitu yani akatulia kama mke, afu mwisho wa siku naweza yes nikampata Ujauzito hivyo fresh, tukaishi na maisha fresh akaendelea.
Kamzarisha kabisa.
Possibility inawezekana hiyo kwangu mimi tena mtu, yani kwangu mimi yani sijui sisi watu fulani hivi ya yakitokea yani lazima asubuhi ya kwa akuombe hela ndimu ndimu yani.
Yeah. Okay, watoto kama wale waga wanapenda sana pesa nyingi. Wewe mwisho wako wa kutoa ama mwisho wako wa kuonga ni shilingi ngapi HARMORAPA?
Asiwezi kusema mwisho wangu wa kutoa kuonga shilingi ngapi, lakini mapenzi sio pesa. So kwa hiyo mimi na imani kama itatokea na maana tutaongea, tutakaa chini. Yes, hamna kinachoshindikana. So kwa hiyo maisha anataka kuishi maisha mazuri, hata kama nilikuwa na huo uwezo ataishi, kama sitakuwa na huo uwezo basi nitamuelekeza, ataelewa na imani yeye si binadamu.
Yeah.
Yeah.
Okay, thanks so much.
Haina noma dua.